Mimi nataka nimcheki Chidi hapa.
Ah, okay.
Kwa sababu yeye alikuwepo Konde Gang akatoka.
Chidi alitoa mpaka ushauri akasema, niliona ile ilikuwa ni story ni nini kwamba watampokonya kila kitu. Niliona ile, ngoja niitafute nilipoiona.
Mambo ya mikataba hiyo. Kama kilikuwa kwenye mkataba watu wanachukua.
Kama usiniambie kwamba zile ndinga nazo
Yeah. Ah, kabisa. Kwamba nyumba yako ilikuwa kwenye mkataba unayoishi. Ya gari lako la kutembelea.
Wanachukua.
Hata kabati lako la nguo.
Hivi kwa nini vitu kama hivyo visio vinawekwa kwenye mkataba?
Walirudisha kila kitu wale.
Ziwe tu ni favor, sawa?
Vitu gani?
Hivyo vya nyumba na magari.
Asi inategemea.
Magari hizo hayo.
Sasa hivyo utavilipa?
Inategemea. Lakini kuna mikataba wasanii wa kiterminate wanatakiwa walipe mkwanja ili viweze kuwa vya kwao. Kwa ambao wanaweza wanalipa, vinabaki vya kwao. Kama hizo master za kazi za nyimbo nazungumzia.
Niliona hii ya Chidi alisema hivi, atafika sehemu kwa huruma ya watu itatoka termination contract BASATA na kuachiwa huru na kupewa digital platform yake, lakini itambidi arudishe kila kitu ambacho amepewa na lebo kama gari, nyumba na kadhalika, na pili atakapokabidhiwa hiyo digital ataikuta haina kitu, I mean, ataikuta haina hata mia. Kwamba wanachukua hela zao
Sasa watakuachia za nini?
Sasa kwa sababu wewe si ndio unaenda kuanza maisha mapya.
hivi hivi. Sema ndugu, mimi pale nakuwa nimenufaika na nini kama msanii?
Umenufaika kuachiwa uende ukaanze upya.
Jina
Ushapewa brand hiyo uko nayo, wamekubless.
Itumie brand yako vizuri.
brand ambayo ni jina langu
Ah, kazi zako kwa ujumla.
Chidi.
Ye, ndugu yangu vipi?
Bana vipi kakaangu?
Kwema?
Uko poa?
Alhamdulillah za kwako.
Kwema kakaangu, long time no see you bro.
Bro, kitambo tulionana tangu siku ile.
Bana, by the way hapa nataka tukusikilize Planet Bongo.
Sawa.
Si fresh?
Sawa, tuondoke.
Watu wa Planet Bongo wanataka kusikia kakaangu, wewe uliwezaje kuondoka kwenye bilioni pale? Maana Ibraah nimesikia anatakiwa alipe bilioni kaka. Wewe bilioni nyinyi sinasikia na nyinyi mliambiwa mlipe. Nyinyi mliweza vipi kuondokana na hilo balaa?
Kwanza kabisa sisi hatukuvunja mkataba. Ule mkataba unasema hivi, kampuni ikivunja mkataba inatakiwa imlipe msanii milioni 10,
Ndio.
lakini msanii akivunja mkataba anatakiwa ilipe kampuni bilioni 1.
Ala.
Mkataba ndio unasema hivyo. Sasa hapo kwa maelezo ya mkataba ulivyokaa, Ibraah ndio anataka kufanya nini?
Kuondoka.
kuvunja.
Kuvunja.
Kutoka kwenye kuvunja mkataba. Ndio maana inamlazimu kulipa bilioni 1 kwa sababu ni kitu ambacho kimeandikwa kwenye nini? Kwenye mkataba.
Kwa experience yako unamwona akivuka kwenye huo mchongo wa bilioni amna amna naye abaki huru kidogo, au ni lazima itabidi alipe tu, hakuna namna?
Sasa hapo itategemea labda na huruma nini ya Tanzania na watu wa East Africa kwa ujumla. Yaani itategemea hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe mpaka ameeleza na watu wote wameona na wamesikia, na ni kitu ambacho kinazungumziwa kila sehemu. Umenielewa kwamba yeye amekuwa anaomba Watanzania wamchangie na vitu kama hivyo, unaona. Lakini ni kitu ambacho inategemea labda bosi wake anaweza akamsamehea, unaona bwana, au inabidi alipwe. Sijajua itakuwaje, lakini kusema ukweli, kampuni kama kampuni ikikuwekezea ndivyo inavyokuwa.
Ilikuwa inaonekana kama Ibraah ndo anapendelewa sana pale, kwa sababu ilikuwa inaonekana kama hata nyinyi uondokaji wenu ni kama Harmonize pamoja na Ibraah, kama wao ndo walikuwa wanapata nafasi kubwa, airtime kubwa ya kurelease kazi zao, ni kama wao walikuwa wanapendelewa sana. Hiki kinachotokea sasa hivi, it seems like wasanii wote ambao walikuwa kwenye label ya Konde Gang wanaondoka, na Ibraah naye ambaye alikuwa amebakia naye anachimba zake. Hii inatupa picha ya kuhisi kama inawezekana kwamba lebo zina matatizo au matajiri ndo wana matatizo au lebo watu wanazicontrol kwa miemko.
Mimi naomba nikufafanulie jambo moja hivi kwamba unajua ukikaa vizuri na ukafikiria utakuja kugundua kwamba wapo watu ambao walikuwa na dhumuni kweli la mimi kumiliki kitu kama lebo, lakini wapo watu ambao walitumia iko kigezo cha kumiliki lebo ili kujitunisha kwamba mimi mbona kitu hiki naweza kufanya, yani alikujitengenezea ukubwa, umenielewa?
Ala.
Lakini ile haimaanishi kwamba yeye dhamira yake kweli, mimi nataka niwainue watu kutoka sehemu moja kwenda nyingine, umenielewa?
Ndio. Nakuelewa.
Ehe, hiyo ina maana wameweza wachache, wengi wameshindwa, lakini wengi wao hawakuwa na maana yani kutoka moyoni kwamba mimi nataka niwe na record label niwe mkubwa. Yani hiyo ilikuwa ni kwenye njia ya kujitunisha katika ukuaji, ilitumiwa kama trick ya ukuaji, kwamba ikiaminika kwamba mimi nikishakuwa na record label alafu watu wengine hawana, it means tayari niko kwenye daraja jingine kabisa. Walijitengenezea ukubwa kwenye njia, lakini hawakuwa na maana. Na utajiuliza kwa nini kitu kama record label alafu wasanii wote wanaondoka, maana yake hapo kuna shida ipo katikati.
Ndio. Ambayo shida anakuwa nayo mmiliki wa lebo, kwa maana ya mfano kama Konde Gang inakuwa ni kwa Harmonize au timu yake ambayo ameiruhusu iwe inafanya maamuzi chini.
Unaeleza kila kitu, yaani mkataba ule unazungumza kila kitu always. Sasa unakuta labda kuna vipengele vya collaboration za nje za ndani, umenielewa? Kuna namna ya kutoa track, umenielewa? Siku za yani kuna siku, yani siku zako kila kitu zinakuwa zimeandikwa pale za kurelease nyimbo, umenielewa? Sasa labda pengine inawezekana msanii hafanyi hivyo kwa wakati, msanii labda kuna changamoto tofauti tofauti anakutana nazo na vitu kama hivyo, so unakuta mambo kama hivyo hutokea. Hata sisi mfano, sisi wakati tunaingia pale, umenielewa?
Nyinyi mlivyoondoka mfano?
Mimi nadhani ilikuwa kwa mashahidi, ilikuwa kama watu wote, sababu unapokuwa kwenye kampani kubwa kama ile, yani ku release wimbo, yani unakuwa umeingia alafu unakuwa uko bench, haurelease nyimbo, umenielewa? Ni kitendo ambacho kwa upande wangu mimi kilionekana kwa watu wengi, unaona, kilionekana, yani kilikuwa dhahiri, umenielewa?
Ndio.
Sasa unakuta mtu kama huyu anaitishwa bilioni 1 na mtu anajima anataka hiyo bilioni 1, it means amewekezewa pesa na vitu kama hivyo. So, yeah.
Sasa nyinyi wakati mnaondoka pale mlikuwa mpo vizuri, kwa sababu Ibraah yeye anasema yeye bilioni ataitoa wapi? Kusema za ukweli hana kitu, apeche ya lolo, kula kwake yenyewe ya shida.
Sisi kampuni ilivunja mkataba
Na nyinyi mlikuwa mkiokota pia mkiwa pale kwenye lebo?
yeah.
Yaani kwa maana mlikuwa mkipata chochote kitu, yani hizi pesa ndogo ndogo pia mlikuwa mnaokota, kwa maana ya mlichokuwa mnakiimba kilikuwa kinawaletea hela.
Yani story inavyokuwa katika biashara hii ya mziki, kwenye swala zima la mauzo ya mziki, hicho ndio kitu pekee utakutana nacho kwa mwezi. Unaona, utalipwa na utajua umeingiza kiasi gani kwenye kampuni. Sana mziki ufanyika, maybe kuna show.
Alright, Chidi, tukirudi sasa kwenye ujana wetu na nini, vijana wengi tuko kutafuta maisha and stuff, tuna ups and down na vitu kama vile pale. Njia ambayo anaitumia Ibraah kutoa ya moyoni yake kupitia mitandao ya kijamii, kwa mtazamo wako wewe iko sahihi na unahisi itamsaidia hapo baadaye?
Naweza nikaeleza kitu kimoja. Sasa unajua mpaka mtu anaomba Watanzania nisaidieni, maanake hakuna njia nyingine ya kupata, na ndio maana yeye mwenyewe ikawaomba na pia ameelezea kwamba hicho kitu mimi sio yake, unaona. Kwa hiyo ndio maana nawaomba Watanzania. So yeah.
Itamsaidia unaona?
Sijajua kwa Watanzania au East Africa watu watatumia nguvu gani katika kutia hela kwenye hilo, lakini sijajua kusema ukweli.
Alright,
Lakini mimi pia nawaombea Watanzania wasikie kilio cha msanii mwenzangu. Tupo katika namna ya kujipambania, so yeah.
Wewe umemshamchangia maana ameweka namba yake pale.
Mimi nitamchangia, lazima nitamchangia.
That's wonderful.